Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bil ilmi ila yaumi ma'lum. Wazazi, walezi, ni neema kubwa na ni baraka kubwa kukutana sehemu kama hii, na hasa kwa ajili ya hili. Alfaqir taban madarasa hii, kabla sijasema hayo niliyokusudia kugusia, falilahi alhamdu, imekamilika. Imekamilika kwa upande wa walimu. Hasa pia ni vizuri wazazi na wenyewe wakamilike. Vizuri pia wazazi wakamilike kwa yale ya kuwajenga vijana ili wao vijana. Sheikh mmoja alisema, laisa suabu binai jidar bal suabu binau rijal, sio gumu kujenga kuta, sio jambo gumu kujenga kuta, lakini ni vigumu mno kujenga watu wa watu, kujenga marijalu. Mfano Allah anasema rijalun la tulihim tijara wala bai'u an dhikrillah wa iqami salah. Rijalun la tulihim tijara, kuna wanaume biashara hayupumbazi, biashara shughuli haishughulishi, kuacha swala na ibada zingine. Bilmaana hawa wanafanya biashara au wameajiriwa au ikifikia sehemu ya swala wanaenda kuswali, sehemu ya funga wanafunga, sehemu ya zaka wanatoa zaka, ile sehemu ile fungo la zaka. Rijalun. Hasa hapo kutengeneza rijalu, hapo ndo kuna kazi. Mwenyezi Mungu atujalie tupate hao rijalun waliosifiwa na Allah. Allah hakusema manabii wala maswahaba, ni wote wale. Wakati wa mtume kupatikana rijalun, wakati baada ya mtume kuondoka kupatikana rijalun, na baada katika tabiina mpaka hivi leo rijalu wapo. Hasa ni mzazi kwa upande wa elimu umekamilika. Mfano huyo aliongea Ustadh Muhammad ni mwalimu wa nidhamu, wako walimu wa nidhamu wawili. Huyo anaongea ni mwalimu wa taaluma, yani mambo ya elimu, mambo ya masomo, tuko wawili. Si kuna mwalimu mkuu Ustadh Khatibu, kuna mudiri, alhamdulillah. Na kama hivyo. Sasa lengo kikubwa, moja ya lengo letu tupate rijalun wala Allah alosifia. Wazee wangu, taban madarasa yetu hii ya Jamia ya Kitumbini ina masomo takriban 7 mpaka 9. Lakini mimi nitagusia masomo makuu. Kwanza ni Qur'ani. Qur'ani ndio somo mama. Qur'ani. Na kila mmoja afahamu Qur'ani ni nini. Antum mashallah mafahamu Qur'ani toba, hakuna mmoja tofahamu Qur'ani. Somo la pili hadithi. Hadithi za somo hapa. Hadithi za somo, falila alhamdu. Maneno yake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano hawa vijana wadogo hao miaka 5 mpaka 6, 4 mpaka 5 mpaka 6 wanahifadhishwa. Na tunasikia mashallah mtoto mfano anasomeshwa hadithi na kuhifadhishwa na kuandika pia. Mfano amlik lisanak, mfano hadithi hiyo fupi tu, lakini umiliki ulimi wako. Kwa hiyo mtoto anaimbishwa ile hadithi, anahifadhishwa na pia anaandika, anajua kumbe katika maisha yangu mimi ni umiliki ulimi wangu. Nimetoa mfano hadithi moja, au inna Allah jamilu yuhibbul jamala. Tangia akiwa mdogo Allah ni mzuri, anapenda uzuri. Kwa hiyo maisha yake atakuwa anajua mimi nimesoma hadithi, Allah ni mzuri, anapenda mazuri. Kwa hiyo katika maisha yake ataishi kupenda mazuri. Au hasa nikasema upande wa elimu, alhamdulillah, hatujisifu umekamilika. Wazazi. Kwa hiyo somo la pili baada ya Qur'ani, hadithi za Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Somo la tatu tauhidi. Tauhidi.
Na hivi leo kuna mushkili hasa upande wa ibadati na upande wa maisha sisi Waislamu, kuna mambo yana kitauhidi si sawa sawa. Kwa hapo tauhidi inasomeshwa, tauhidi inasomeshwa, kumpwekesha Allah, kumpwekesha Allah. Yaani tauhidi ni ile imani, kuwa na yakini, kuwa na ikhlasi, kufanya kwa ajili ya Allah, tauhidi. Somo la ngapi hilo? La tatu. Somo la nne, fiqhi yasomwa. Fiqhi. Fiqhi maana yake ni huyu kijana ajue ibadati, ajue sheria ya Kiislamu. Kwa mfano, anaswali, anaingia labda msikitini, kutoka msikitini aingia hamam, chooni. Fiqhi, somo la utambuzi wa ibada zake, maisha yake, mpaka hata masala ya ndoa pia yanagusiwa hapa, sababu kuna wengine mashallah wako fasulu sadis, darasa la sita, wale mashallah ni watu na familia. Sasa akisoma fiqh atajua mimi niishi na mke wangu vipi, na watoto wangu vipi, na majirani vipi. Yasomwa hapa. Somo la nne, fiqh. Nagusia kwa ufupi. Somo lingine lilosomwa hapa ni somo la akhlaqi, malezi ya nafsi. Malezi ya nafsi. Na takriban walimu wote mashallah, lakini kuna walimu wawili haswa ndo kama vile nyondo umehusishwa. Kwa hapa akhi hapa, Akhi Muhammad. Somo la nafsi. Na somo la nafsi hasa hapo ndo unatengeneza ule urujulia au ule ubinadamu. Somo la nafsi. Nabii Allah Musa alayhi salam, natoa mfano kidogo. Malezi ya nafsi. Alikuwa anaambia watu wake, jamani ingieni huku, jamani twendeni. Ambia idhabu anta rabbuka faqatila inna huna qaidun. Jamani twendeni huku, sema nenda na Mola wako mkapigane, sisi tumeketi hapa. Vipi jamani? Maana wale walikuwa hawana malezi ya nafsi, hawana malezi, hawana fahamika eh? Wanaambiwa haya, jamani sikieni, semeni, semeni watu anasema semena wa asaina. Qur'an imeelezea sisi tumesikia na tumeaswi. Haya, kwa nini? Malezi walikuwa hawana, wana ya kwao. Sasa malezi nafsi ni somo moja muhimu sana, hasa wakati huu. Hasa wakati huu. Toba kila wakati malezi nafsi ni lazima, lakini hasa na usila wazee wangu. Na haya tuzikuyapata maskuli. Huo ndio ukweli. Masomo ya nafsi, malezi ya nafsi kihakika maskuli hayapo. Kwa mfano angalieni vyuo vya kiulimwengu, msichana aenda vaa anavitaka, sio? Au sio jamani? Lakini madrasa katika Uislamu hakuna hayo. Hasa malezi ya nafsi hapa tusomesha, yasomeshwa malezi ya nafsi. Na hapo haswa ndio pia ni moja malengo la madarasa hii, masomo ya nafsi. Jamaa moja mashallah, Allah alimjalia mashallah. Kwa fupi, Allah alimjalia mashallah, akampa uwezo. Mama yake alifariki mapema, akabaki mzee wake. Asa yule mzee wakaishi, akamwambia anasema anamzingua, sio mtani. Jamaa akachukua chakula, ana uwezo na gari yake, akampeleka baharini. Akamwambia mzee, sikiliza bwana, mimi nimechoka kuishi na wewe, sasa twende huko. Wakatoka fika kule baharini, bwana, mimi nataka nikutupe hapa, chakula chako hiki hapa, kikiisha basi mimi na tena basi, mimi nakuacha hapa, ni chakula kikiisha shauri yako. Mzee akamwambia hapana mwanangu, mwanangu nakuomba hapana, usiniache hapa baharini. Unaona mti ule mkubwa, nipeleke pale kwenye ule mti mkubwa, uniache pale. Ukienda niache pale alafu uondoke. Kwa nini unataka ule mti? Yule mzee akamwambia, mimi mzee wangu nilimtupa kwenye mti mkubwa, kwa hiyo na wewe nitupe kwenye mti mkubwa, sio huku. Malezi ya maana yule baba alimfanyia babake, naye sasa hivi anafanywa na mtoto wake, kama tadinu tudanu. Sasa malezi ya nafsi kulikuwa hawana wale wote wawili. Yule kijana akaona, kumbe hii imekuwa ni silsila. Akafikiria yule kijana na mashallah ana uwezo, anasema kumbe na mimi nitakuja kufanya na mzee wangu na watoto wangu sasa. Yeye akafikiria sasa, kumbe na mimi najua kama alimfanyia babake, mimi si babangu huyu. Mbona mzee, twende turudi nyumbani. Jamaa akachukua vile kile chakula, wakapanda gari, Wakarudi, kijana kafikiria, sio maana kama Allah alimpa ilham fulani hivi, afikirie baada yeye atakuwa mzee na kazaa atafanyiwa. Asa basi mzee, basi turudi nyumbani. Wakarudi nyumbani. Sasa nachokusudia hapa, wale wawili, yule baba na yule aliyomfanyia babake, sio, walikuwa hawana malezi ya nafsi, ule ubinadamu ulikuwa haupo. Kwa hiyo madarasa moja ya masomo yanayosomeshwa hapa ni tarbiyatu nafsi au nufusi. Haya ni katika baadhi ya masomo yanasomwa. Somo lingine toba tutasoma lugha ya Kiarabu. Na moja ya faida ya lugha kama hivi leo, mfano watu wajui lugha, huyu au nitamwambia Muhammad, sahibu wangu jambo, swahiba wangu, swahiba. Tamko la Kiarabu maana yake rafiki wa kike. Kumbe ilikuwa ni swahibu, sio swahiba. Hasa kwa kuwa watu hawajui lugha, wanachukua lugha ya Kiarabu wanapeleka matamshi ya Kiswahili. Inawezekana matokeo yake huyu unamtukana. Hasa hapa tutasomesha lugha, na katika lugha inasomeshwa pia nahau, somo la fani nahau ipo. Nahau ni ile somo la grammar, Yaani ujue sarfa ipo, ujue ile tamko la asili yake ni wapi. Nahau, sarfa, Kiarabu chenyewe kipo. Mfano siku moja kidogo jamaa akapiga chafya Indonesia, asema alhamdulillah. Jamaa huko alikuwa anasema yarhamkillahu, kamba dhamiri ya kike, ikawa shehe ugomvi. Tuko boarding hapo, yote wanafunzi, sio wanafunzi mke wengi, kila mtu na lake. Jamaa kapiga chafya alhamdulillah. Yule kasikia la, jamaa akasema alhamdulillah, si ndio sunna? Yule akasema yarhamkillahu, Mwindonesia akasirika, wanataka wapigane. Alhamdulillah, kesi tukamaliza kesi, mambo yakawa mazuri. Lugha ya Kiarabu. Kwa hapo wasoma lugha pia. Kidogo muda umeenda. Na mimi nimalizie kwa na masomo mengine yapo kama vile akhlaqi, tafsiri Qur'ani ipo, tafsiri Qur'ani ipo, yani pia ulumi Qur'ani, mafuhumu.
Tafsiri Qur'an
Dada mfano mwanafunzi anasomeshwa hapo simame, hapo simame, hapo uvute, tajwidi pia, samahani, tajwidi, somo la qiraati. Ustadh Hafidh ni mmoja wapo yule pale Ustadh Hafidh. Katika wasomaji wetu wa Qur'ani yuko Ustadh Hafidh, Ustadh Khatib, Ustadh Omar na wengine. Yaani hao ni mahsusina kwa tajwidi. Tajwidi zile ahkami. Labda mfano hapa avuta haraka mbili, haraka nne, haraka sita. Hapa simame, hapa simame. Akipiga stop, sasa ume stop, arudie, aendelee. Mafuhumu pia Qur'ani, mafuhumu. Somo la mafuhumu. Wanafunzi bila maana hii aya hii imeteremka Madina, hii Maka, hii hapa, hii hapa, kama hivyo.
kuanzia KG1 wanasomesha mafuhumu, wanasomesha Qur'ani nini, ina sura ngapi hivyo mpaka kuishia.
Mafuhumu. Naam. Siku moja mheshimiwa mmoja sasa hivi Allah yahfadhu, kastaafu. Kahudhuria mashindano ya Qur'ani. Ambia mashallah mwaka mhifadhi juzu 30, mwaka inshallah mhifadhi 40. Muislamu huyo. Muislamu. Sheikh wakati wetu huu sio labda zama za story, wakati wetu huu na yule mheshimiwa yuko hai kastaafu. Mwaka huu jamani, mimi nitashiriki mwakani inshallah, nitatoa zawadi, lakini naombeni mhifadhi juzu 40. Haya. La mwisho. Wazazi tunaombeni kama mwalimu wa ulumi au mwalimu wa elimu, upande wa elimu, naombeni sisi tunafungua milango au tunafungua mlango kwa ziara ya wazazi. Hili naona kwa upande hapa, upande wetu hapa kidogo wazazi au walezi tumejisahau. Watu tunatibukiwa, wewe njoo bwana. Jumamosi njoo, Jumanne, natoa mfano, si Jumatano njoo baada magharibi, swali hapo napanda juu naangalia. Inawezekana mtu wako akakuona anasema, kumbe kaja mjomba leo. Kumbe kaja babu leo. Kumbe kaja baba mdogo. Kaja baba mwenyewe. Sasa yule mtoto utaona, kumbe nafuatiliwa. Hili Uislamu limefanyika sana. Watu wanatoka majumbani mwao, anaishia katikati hapo. Wanaenda sijui kwa chipsi, wanaenda sijui kwa orojo, mix nini kama hivyo sio? Nini? Mix nini? Isha na inalia, anarudi nyumbani, mzazi anafikiria mtoto anasoma, baada ya miezi kadhaa inajulikana mtoto hafiki madrasa. Hasa wazazi mkija mfanye ziara, na pia unakaa na walimu. Sio Ustadh Khatib peke yake, mashallah jazakumullah khair. Ustadh Khatib jazakallah khair. Msaadi wako wengi, mfano mwalimu wa elimu, mwalimu wa nidhamu, unaweza kaja bwana, mjukuu wangu vipi nidhamu yake?
Au bana maendeleo yake vipi? Skuli tunafanya sio? Au skuli tufanye hivyo? Mimi rafiki yangu bana, mimi naenda skuli mtu wangu haongei Kiingereza bwana. Kaenda kwa mwalimu mkuu bwana, mtu wangu yuko shule ya kulipia. Haongei Kiingereza. Kweli bwana mwalimu wale mjitahidi tu sasa hivi anaongea Kiingereza, ana miaka 5 sio 6 hai. Kwa hiyo naomba wazazi ifike sehemu bwana, mtoto wangu ataingia ameanza madrasa hii hapa Jamia Kitumbini.
Hawezi hata Kiarabu kujibu.
Hata maneno jita hajui kwa nini? Na matambiko Kiarabu nasomesha maismuka hajui kwa nini? Hebu sisi tunafungua milango. Mfanye ziara, muone wahusika, soja katibu yupo hayupo, walimu wengine wapo, basi ushirikiano. Sisi tayari tunatoa ushirikiano inshallah. Na pia ni vizuri hata mzazi, mtoto wangu au hata waje kwa shukrani, bana anashukuru alhamdulillah. Mtoto wangu sasa hivi kidogo na hata anasoma dua ya kula, dua ya kulala, dua ya kuamka, alhamdulillah. Hiyo pia inawapa walimu hamasa na ni ishara pia ushirikiano. Ushirikiano, bila ushirikiano Waislamu hatuwezi kwenda. Wazazi, walezi, bila ushirikiano hatuwezi kwenda, hatuwezi kufika. Mimi kwa haya machache, jazakumullahu khair wa ahsantum.
Barakallahu fik.
Afwa minkum.
Mashaallah, mashaallah. Asante sana bwana Ustadh Abdullah Mumba ambaye ni academic teacher, ni mwalimu huyu wa masomo. Anashirikiana na mwenzie ambaye ni Ustadh Haji, kutokana na dharura za mvua hajaweza kutokea. Aliposema tunazungumzia Qur'ani, mnaijua ilivyo, ndio maana hakutaka kusherehesha sana, kwa sababu Qur'ani kama mnavyojua ndio somo mama, ndio mwongozo wa kila kitu. Kwa hiyo hapa madrasa kwetu pia tumeipa kipaumbele sana. Yaani mtoto, unajua sasa hivi madrasa nyingi tukiangalia, mara nyingi unakuta watoto hata hawathamini kitabu cha Qur'ani, wala hawana fikra kwamba hii Qur'ani ndio imetufanya sisi tumeweza kuwa na hali nzuri ya kimaisha, hali nzuri na hawahisi. Kwa hiyo hapa kwenye madrasa yetu sisi tumeweka utaratibu kwamba Qur'ani kuanzia yule mtoto wa KG1 hapa, yani awali tamhidi, anaanza kuambiwa Qur'ani ni kitu gani. Kidogo kidogo inakwenda kila faso na hama hiyo Qur'ani ipo mpaka anafika kuanza kutafsiri sasa. Anakuja kuanza kusoma kanuni za kufasiri Qur'an. Kwa hiyo tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu kutuzindua hilo, na hiyo mfano kwa madrasa nyingine zote. Bila ya kupoteza muda na wakati nao unatukimbia sana, tunaomba sasa hivi kabla mgeni rasmi hajatufungia kwa maelezo na nasaha kutoka upande wake, lakini wazazi nao tungependa mseme chochote. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki kichache tunachokifanya. Watoto wanakuja na kuelekea, na wazazi nao ndio ishara kwamba wamekubali, kwa sababu mwaka jana tulikuwa na watoto 61. Mwaka huu tumefanya iktibari ambao waliofanya, sijui waliohepa hepa, ni wanafunzi 85. Ni wanafunzi 85 ambao wamefanya mitihani yao na result zao. Kuna wale ambao hawaji, yule tupata tatizo nini. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Sasa natamani kwamba na nyinyi wazazi katika ule ushirikiano mfanye dawa bila hakika, kama mtajua nidhamu inayofanyika hapa, yani mngependa watoto wote wasome hapa, ili kwa ile nidhamu inavyofanyika baadaye tunapoendelea nao, kwa sababu tunataka watoto ambao watasaidia jamii. Ndio lengo kubwa. Nasikia maelezo mmeelewa hapa, mmesikia. Tunataka yule mtoto akitoka aisaidie jamii, aishi na watu kwa uzuri, anayemkubali anaishi naye kwa uzuri, anayempinga. Sisi kuna mlipuko wa kupingana sasa hivi, huyu sijui Shia, huyu Wahabi, huyu Sunni, kadha, ugomvi mpaka ile nyuzi ya Uislamu hatuiangalii. Sasa sisi hapa tunamfundisha mtoto hayo yote ayavoid, aangalie wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, pamoja na kushika ile akida ambayo ilikuwa sahihi. Sasa naomba upande wenu wazazi, mna chochote lolote, basi kwa dakika 5 mpaka 10 mtuhusie, ili tumpe mgeni wetu rasmi naye atuase, tufunge kikao chetu, maana magharibi haiko mbali sana. Sasa yote katika wazazi kwa potential, na mimi nilitoa ratiba ili kwamba kuwashawishi wazazi, yeyote atakayekuja yule ambaye mwenye potential afanye presentation hiyo inshallah. Tusipoteze muda. Wazazi karibuni. Ni wakati wenu sasa wa dakika 5 mpaka 10. Haya, mzazi gani atatoa kutuambia chochote kama mwalimu? Sio kushukuru, yani utuelezee kwamba tunahitajia hichi, na kama itakuwa tutaanzisha kitengo cha kupokea maoni, hatujajua tu njia gani tufanye, lakini tutaanzisha kwamba wazazi labda watushauri, watuambie kama wanashindwa kutuambia hivi face to face, labda wanaona haya, lakini hatuwezi kufika kama tushirikiane, kwa sababu sio yule anaokaa katika ground mara nyingi hajijui makosa yake.
Sisi tunaweza kuona tunafanya vizuri, alhamdulillah, tunajitahidi, kumbe kuna moja mbili tatu inahitajiwa kuongezewa, inahitajiwa kurekebishwa. Haya yatatoka kwa wale ambao wanatuangalia nyinyi, mnarudi nyumbani watoto mnawaona wanaokuja na mna compare sana na watoto sehemu nyingine namna hiyo. Na labda taarifa fupi tu kwamba katika level ya primary sasa hivi tumefikia mwaka wetu wa 9 ambayo ndio standard ya level kama hiyo. Sasa hivi tuna darasa la 6 la primary kuanzia zile nursery miaka 3 na primary miaka 6 tutakuwa tumekamilisha. Mwakani kuna kumajaliwa tutaanza level nyingine ambayo hakusimami kwa msitu. Tunashukuru viongozi wetu wako imara katika kutupushi tufanye chochote kwa ajili ya kuitetea jamii yetu kiimani. Kwa hiyo mwakani hapa kunaweza kukaingia marhala nyingine ambayo kwa time tofauti sasa. Tutaanza saa 10 mpaka jioni na wengine watoto watakuwa wakilala hapa hapa, wale wa mikoani. Alimradi jambo halisimami, tuweze kuelea jamii. Na tulipanga kwamba kwa sababu Uislamu haujabagua masomo, bali ni somo linalomrejesha tu kwa Mwenyezi Mungu yule mtoto. Wale watoto tukawa nao boarding pia tutawapangia masomo ya siku la asubuhi. Kuna walimu kama wa hesabu, wa lugha, tutawaita huku watakuwa wanasoma masomo ya kiimani. Yaani hiyo plani ipo. Kwa hiyo sasa hatuwezi kufikia huko isipokuwa nyinyi ushirikiano wenu wazazi, mtu support, mtuelekeze. Kwa tafadhali mashkuran. Mashaallah.